Balozi wa Marekani nchini Dr. Donald Wright amesema hivi sasa kuna sera zinazoifanya Zanzibar na Tanzania kuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji kutoka nchini kwake. Dr. Wright, ambaye yupo nchini kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, amesema hayo wakati alipokuwa akizindua ofisi ya Dar es Salaam ya kampuni ya uuzaji na ukodishaji wa majengo ya Remax ambayo kwa asili yake ni ya Kimarekani.
Don Wright, balozi mpya wa Marekani nchini Tanzania. Mimi ni daktari pia. Nina mke, jina lake ni Kathy. Ninasema Kiswahili kidogo kidogo. Sasa nitasema Kiingereza. Well, good evening, members of the Diplomatic Corps, honorable ministers, ladies and gentlemen, good evening. First of all, I want to thank you, Stephanie and James, for the invitation to speak with at this very momentous occasion at the grand opening of the RE/MAX Coastal Realty office here in Dar es Salaam. I have to tell you that since my arrival in Tanzania over a year ago in my role as the United States Ambassador, one of my key areas of focus has been to develop two-way trade between the United Republic of Tanzania and the United States, and to foster direct investment in this country. I have to tell you that tonight we're meeting both the trade and investment objectives. For those of you that don't know, RE/MAX is a powerful international brand, certainly well known in the United States, and as Stephanie said, founded in Denver, Colorado in 1973. Since that time, it's grown exponentially, now in 110 countries, and I understand almost 7,000 offices across the globe. I'm very pleased to see that that expansion of the RE/MAX brand continues today, tonight, here in Dar es Salaam as we open our first office, or as you open your first office on the mainland in Tanzania. I have to tell you that from a U.S. perspective, franchising is a very important business model that we utilize in the United States and really is a major export from the United States to countries around the world. Franchises allow entrepreneurs like Stephanie, like James, to tap into global resources, to tap into a recognized brand, and to access staff training and resources that ultimately will help their businesses thrive. Franchises in real estate, retail, restaurants, and business services provide entrepreneurs in Tanzania the tools that they need to run more successful businesses. In terms of investments, we are excited to see more and more U.S. companies investigating the Tanzanian market for trade and for business investment opportunities. Certainly, this will eventually lead to those companies needing assistance finding commercial and residential real estate to support their business operations. With RE/MAX's expansion in Tanzania, U.S. and other investors will have a globally recognized brand advisor to assist them in making these very important and crucial business investment decisions. In fact, I'm pleased to hear that the government of Zanzibar has recently announced a program that will allow foreign investors to more easily take advantage of tax and residency benefits for investment on the islands in Zanzibar. These types of policies continue to make Tanzania and Zanzibar more attractive to the U.S. business community. Ladies and gentlemen, each time a U.S. business opens its door in Tanzania, it makes the bilateral relationship between the United States and the United Republic of Tanzania just a little bit stronger. This year, we're celebrating our 60th anniversary of our strong bilateral relationship between Tanzania and the United States. It was 60 years ago this month that your founding father, Julius Nyerere, flew across the ocean to meet with President John Kennedy. And I think out of that meeting, the President, President Kennedy, and the American people developed a deep admiration and a deep respect for the Tanzanian people. And that began our bilateral relationship and what we are calling our Pamoja 60 campaign, because we truly believe that what we as two countries do together will definitely succeed.
The commercial relationship is a vital element of sustained ties between these two countries that we've seen in the past and will continue to see in the future. James and Steffi, I congratulate you for adding a chapter to that relationship tonight with the opening of the RE/MAX Coastal Realty Office here in Oyster Bay, Dar es Salaam. I wish you the greatest of success, the greatest of prosperity in this very important business endeavor. Thank you, ladies and gentlemen, for participating in this grand opening.
Waziri wa Fedha wa Zanzibar Jamal Kassim, ambaye alihudhuria uzinduzi wa ofisi hiyo, alisema hivi karibuni Zanzibar imepitisha sera ambayo ni kivutio kikubwa cha uwekezaji katika sekta ya makazi ama real estate katika kisiwa hicho.
Ambao nadhani
Mimi naitwa Jamal Kassim, ni waziri katika ofisi ya Rais inayoshughulikia masuala ya fedha na mipango katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kiujumla, kama mlivyoona leo nimepata fursa na mimi ya kuwa katika sehemu ya shughuli hii ya ufunguzi wa ofisi hii ya RE/MAX hapa Dar es Salaam. RE/MAX wameanza kufanya shughuli zao hizi kwa Zanzibar miaka mingi nyuma, na kikubwa wanachokifanya ni kuhakikisha wanachochea soko la uwekezaji katika nyumba na mahoteli. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana kwa upande wenzetu wa Tanzania bara na Tanzania kwa ujumla kuwa na vyombo kama hivi ambavyo vinachochea uwekezaji katika masuala ya real estate kwa ujumla wake, ambayo inahusisha ujenzi wa hoteli na nyumba na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa uchumi mkubwa kwa nchi yetu.
Unawaambia nini wawekezaji wengi zaidi hapa kujitokeza na kuja Zanzibar kwa sababu
Na kusema la ukweli, kwa upande wa Zanzibar specific kwenye masuala ya investments katika real estate na hotels tumeweka kipaumbele kikubwa sana, na hivi karibuni tumepitisha sheria ambayo tumeweza kutoa incentive maalum kwa wale wawekezaji ambao watawekeza katika uwekezaji wa kimkakati katika maeneo ya uwekezaji wa mahoteli na ujenzi wa nyumba na maeneo mengineo, wa kupata incentive hizi maalum ambazo zinahusisha zile za kodi na zile ambazo si za kodi. Kwa mfano, kwa zile ambazo za kikodi tumetoa misamaha ya capital gain tax kwenye mauzo ya hizi nyumba, tumetoa misamaha ya kodi za stamp duty na tumetoa misamaha ya even kodi za mapato ambazo zinatokana na uuzaji wa nyumba hii. Kwa hiyo sisi Zanzibar tumeona ni sehemu muhimu sana ya kuchochea ukuaji wa uchumi wetu kwa kuvuta wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza katika sekta hii ya real estate. Kwa hiyo hiyo ni misamaha ambayo iko katika sekta za kikodi, lakini kwa upande wa sio za kikodi tumeweza kutoa sasa, tumekuja na policy ambayo kwa mtu ambaye watanunua nyumba hizi katika maeneo haya yaliyowekwa maalum ya kiwekezaji wa kimkakati, basi tutawapa resident permit. Sasa kwa resident permit ambayo tunajua mfumo huu wenzetu wa Malaysia wanaotumia, Dubai wanatumia, Seychelles wanatumia. Ukinunua nyumba yako, kwa hiyo tunakupa a permanent resident permit ya kuwa ukija Zanzibar wewe unakuja uhitaji visa. Kwa hiyo tumejitahidi kuchochea kuona kama ni sehemu muhimu ya kuchochea ukuaji wa uchumi, special sekta hii ambayo inahusu sekta ya real estate.
Aidha, mbali na Zanzibar, kwa upande wa serikali ya awamu ya sita ya Tanzania, tangu ingie madarakani imekuwa ikipigia chapuo suala la uwekezaji na kuboresha mazingira ya biashara kwa kutatua changamoto za kikodi na zisizo za kikodi zilizokuwa zikilalamikiwa na wawekezaji wengi, jambo ambalo linasifiwa na jumuiya za wafanyabiashara ndani na nje. Mkurugenzi wa RE/MAX Steffi Said, ambaye ni raia wa Marekani, alisema kutokana na umaarufu wa kampuni yake na imani walionayo, kitendo cha kufunguliwa kwa ofisi Tanzania bara kutaongeza kuitangaza Tanzania kwa wawekezaji tofauti duniani na kuvutia wawekezaji.
Tumefurahi sana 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 leo, tumefungua ofisi yetu mpya. Ni opportunity kubwa sasa hivi kwa nini hapa Tanzania kuna maendeleo sasa nchini. Tumefurahi sisi tunaweza kuja na Kama nimesema nini, wale watu ambao wanafanya kazi na sie, sisi tunawasaidia kutafuta career path mpya, wanaweza kupata training na human capacity building ambao wale watapata nafasi ya kuendelea na maisha yao.
Namna gani unadhani uwekezaji utaongeza ajira?
Umesema?
Namna gani unadhani uwekezaji utaongeza ajira hasa kwa vijana? Employment. Unadhani uwekezaji huu utasaidia vipi kuongeza ajira? New employment.
Itasaidia sana. Unajua sisi ni ofisi moja, lakini kuna ofisi moja kule Zanzibar na kuna nini wale agents wao. Sisi tunaanza na agents 6, lakini tunaongeza mpaka 20 mwisho ya mwaka, alafu tutaendelea kukua na watu wengine. Na hizi Remax ni franchise, so tunafungua, sio sisi, so mimi niko franchise moja, lakini ile ofisi ya Remax Tanzania wanataka kufungua ofisi 20 hapa nchini baada ya miaka 2. So hiyo ina maana kila franchise itakuwa na watu 20 mpaka 50, na kama ni hiyo unaona unasaidia nini employment kwa nini wale wadogo nini youth ya Tanzania wengi.
Kiujumla unaonaje mazingira ya biashara Tanzania?
Siku hizi nimefurahi sana na nini mazingira ya biashara huku Tanzania. Nini tunaendelea, tunamshukuru nini Mheshimiwa Rais Mama Samia, tumefurahi sana na ile mazingira ya biashara huku. Tutaendelea vizuri na tutafurahi na opportunities zote ambazo zinakuja sasa.